Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni katika eneo la soko kuu ambalo linapatikana hapa mkoani Mtwara. Hapa siku ya leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao wanapatikana maeneo haya. Hasa kikubwa ni kuelekea siku ya kesho tarehe 11 mwezi wa 10 2024, siku ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Nikukumbushe kwamba zoezi hili litaanza siku ya kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Hivyo basi tumefika hapa kuzungumza na wananchi, hasa vijana, watuambie wamejipangaje kuelekea katika kujiandikisha kwenye orodha hiyo ya wapiga kura. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nasi.
Naitwa Said Salmu na Mnomba, mkazi wa Mtwara mjini, mtaa wa Likombe.
Kijana kabisa nakuona uko na harakati zako hapa.
Niko na harakati zangu za ufundi, masofa hapa, furniture zote tunatengeneza hapa.
Sawa, kesho tunaingia kwenye swala zima la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura tarehe 11 kesho. Kama kijana umejipangaje kuelekea kwenye zoezi hilo?
Mimi kama kijana kwanza nafurahia kwanza kusikia hilo hapo uandikishaji wa wapiga kura, nitaenda kujiandikisha, nitapiga kura ili nimchague ambayo ninayempenda mimi mwenyewe moyoni mwangu. Kiongozi gani mimi atanifikisha sehemu ambapo nahitaji. Ndio hapo kiongozi mimi nitamchagua. Sichagui bora kiongozi, naangalia kiongozi gani mimi nitaenda naye.
Hali ya mwamko wa vijana kwenda kujiandikisha kesho na kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wewe unauonaje unapopita mitaani na kuzungumza na washikaji?
Hali ya vijana kiukweli wamejipanga vizuri, kila mtu anaongea la kwake, maana kila mtu hauwezi ukamnani mawazo yake ambayo ameweka kichwani, hauwezi ukampangia. Ila nasikia vijana, kuna vijana kibao tu wengine wanasema mimi nataka nikajiandikisha, kiongozi yule nilikuwa naye yule anazingua, kiongozi yule tulikuwa naye yule hatufai, najiandikisha ili tumchague kiongozi fulani ambaye atatufikisha sehemu ambayo tunayoitaka.
Bwana, kwa jina naitwa Shabani Ali maarufu Mmogo. Kikubwa nawashukuru kwa kutujia hapa eneo la sokoni, soko kubwa. Tunawashukuru, hamasa inahitajika kwenu nyinyi, sio vibaya. Tujiandikishe vijana ili tupate uhakika wa kuwachagua viongozi ambao sisi tunawahitaji. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana wenzetu wote tuache shughuli zetu, tusamini kazi, tuangalie kwanza hili la jambo la umuhimu sana, kujiandikisha ili tuwachague viongozi ambao sisi kwetu ni sahihi kwetu, ili vijana tusamini na tuwachague vijana wenzetu.
Kuna baadhi ya watu wanasema masuala ya uchaguzi ni ya wazee hayo bwana, mpito na wakati. Sisi vijana tuendelee na shughuli zetu tu. Wewe unazungumzaje kauli hii?
Kwa kauli hiyo kwangu ninaona sio mzuri, sababu ni vijana ndo si ndo tunaochapa kazi. Wazee nao vile vile kuna fursa zao, kuna upande wa wazee una uhitajika wao, na sisi vile vile vijana sisi tunahitajika. Tusitangulize kwamba hii swala la wazee wazee, hapana. Kikubwa tuangalie tu uchaguzi wetu, na si vijana si tuhamasike, sababu vijana ndo tunahitaji mabadiliko.
Mimi naitwa Ramadhani Musa kutokea Mapera Furniture Mtwara. Watengenezaji wa furniture kama unavyotuona hapa mishe zetu. Yeah.
Mzee, tumetembelea hapa leo kuzungumza naye kama kijana. Kesho unajua tunaingia kwenye swala zima la kujiandikisha eh? Una taarifa hiyo?
Yeah, taarifa ipo na tarehe shawadia ni kesho katika zoezi la uandikishaji upigaji kura serikali za mtaa. Kama kijana nimejipanga katika na hakikisha kwa lazima nikajiandikishe ili nishiriki uchaguzi wa serikali za mtaa 2024.
Sawa, mnapokuwa hapa mnahamasishana kama vijana kwamba oya mwanangu tujitokeze bwana tukaandikishe na nini?
Hiyo kwa mishana kama vijana, unajua hapa sisi tupo crew kama hivi sawa. Kwa hivyo ni kama tamaduni katika discussion zetu ambazo za kila siku tunavyoongea. Oh, kesho kuna uandikishaji serikali za mtaa. Na faida mzuri kama nyinyi mlivyofika hivi, bado nazidi kutupa motisha kama vijana. Yeah. Kwa hiyo bado tulivyofika na mada kuu kama mlivyokuja nyinyi watu wa faida. Mnajua imekuwa faida tena. So online tu tena TV inakuwa ni faida tena kwa vijana kutukumbusha kuelekea kujiandikisha katika uchaguzi wa serikali za mtaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, baada ya hapo tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukishamaliza kujiandikisha, imani yako ni ipi na umejipangaje kwenda kuwachagua viongozi ambao una imani nao?
Imani yangu katika mtaa ambao naotoka mimi binafsi, nikijizungumzia kama mimi binafsi, na nina imani na kiongozi wangu. Yeah. Kwa hiyo naamini nikimpa nafasi kwa mara nyingine anaweza kunipa kitu ambacho amenipa before kwa ambacho kilikuwepo. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Ahmad Saidi maarufu Ahmad Nyola. Makazi yangu ni Ufukoni Stendi, shughuli zangu soko kubwa Mtwara. Mimi nawasihi tu vijana wenzangu pote walipo, kama wanisikia vijana wenzangu pote pale walipo, Hii ni nafasi kwetu na ni nafasi adimu kwetu.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyowasikia baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao katika siku hii ya leo wakielezea namna gani wamejipanga kuelekea katika kushiriki zoezi zima la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura siku ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 2024, kwa maana ya kesho tu. Lakini zoezi hilo litachukua kuanzia siku ya kesho mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 ndio litatamatika rasmi kwa ajili ya kujiandaa moja kwa moja kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Faida Online TV, kazi yetu kubwa ni kuhamasisha pia wananchi wajitokeze, vijana, wazee, hata wanawake wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashiriki zoezi la uandikishwaji, kwa sababu usipojiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura hutapata nafasi ya kuweza kumchagua kiongozi ambao unamhitaji. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.